Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na viumbe vyake ni watu gani? Ni wale wenye elimu ya dini ya kisheria. Sijui kama tuelewana vizuri hapa, naomba nifafanue kidogo, kwa sababu mbona kuna maustadhi wengi na maustadha wengi wameisoma hii dini lakini hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mashekhe wangapi wazinifu leo? Ni mashekhe wangapi wanaokula riba leo? Ni mashekhe wangapi wasengenyaji leo? Si ni wengi? Ni kwa nini hawa hawaingii ndani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ambayo kwamba aliyoitaja, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama? Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuna maneno anasema ya kwamba wa hadha yadullu ala anna kulla man khashiya Allaha fahuwa alimun wa huwa haq. Aya hii tukiiangalia inatufahamisha ya kwamba kila ambaye ana sifa ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye mjuzi, na hiyo ndiyo sahihi na ndiyo haki. Walaisa kullu alimin yakhshahu, lakini sio kila mwenye elimu ya kisheria huwa ana sifa ya kumwogopa Allah. Sasa ndiyo maana utakuta kuna mashehe, utakuta kuna maustadha hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa maarufu ambacho napenda kukitoa sana. Wakati nilipokuwa mwanafunzi nikiwa nasoma, tukiwa katika somo la tafsiri, mwalimu wetu Allahu yarhamhu, wakati anafundisha somo la tafsiri Suratu Nisa in lam akhta, ikawa tumefika kwenye aya fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oweni kutokamana na wanawake wale waliowapendezea nyinyi wanaume, kuanzia wanawake wangapi? Wawili, watatu na wanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho kule akasema, na ikiwa mtakuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi mwanamke huyu mmoja. Kwa maana hiyo sisi ambao tuna mke mmoja mmoja hatuwezi uadilifu kwa wake wawili na kuendelea, si ndio maana yake hiyo? Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati shekhe anaitafsiri hii aya, kuna binti aliamua kuinua mkono wake, maana alikuwa tunasoma wanaume na wanawake, lakini ilikuwa kuna sitra, yani kuna kizuizi. Sasa binti mmoja akainua mkono, shekhe akajua naam, huenda ikawa kuna swali binti anataka kuuliza lenye faida. Binti yule alipoinua akaruhusiwa, akatoa maneno mazito sana, akasema: ya sheikhana, ewe shekhe wetu, lau kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi alaya, lau kama tungekuwa sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya, la hadhafnaha, tungeifuta. Subhanallah. Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Huyu binti alima, ni msomi, alaisa kadhalik, ni msomi, lakini nakuonyesha ya kwamba sio kila aliyeisoma dini anayafanyia kazi aloyasoma, kwa sababu lau kama anayafanyia kazi aloyasoma asingesema maneno haya kuhusiana na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana nasema mimi nipo pamoja na Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kwamba kila anayemuogopa Mwenyezi Mungu huyo ndiye mjuzi, na hiyo ndiyo sahihi, na sio kila mjuzi ana sifa ya kumuogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya niliyoisoma awali hiyo ni Suratu Fatir, utaipata aya hiyo kwa nambari 28.